Kosa nafasi zimeenda kule. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa michuano yao underdog, unajua michuano ile ambayo shirikisho walisema michuano ya watu waliofeli. Kwa hiyo kwa watu waliofeli na namna ambavyo wamesajili wanaweza kwenda kusumbuana. Ingekuwa wanacheza huko wakubwa kwa zile rasta tungesema pana shughuli ya kwenda kufanya, lakini ubaya ubwela umekuwa ubaya ubwege. Ubaya ubwela tumeufanya umekuwa ubaya ubwege, kwa sababu huwezi kusema ubaya umerudi alafu unafungwa. Yani wewe unaharibiwa masomo alafu unashangilia. Jambo ambalo tunasema ni ubwege, kwa sababu ubwege siku zote unaweza ukampiga makofi na akacheka. Unaweza ukamsukuma asisogee hatua inayofuata na kwake ikawa ni fresh. Kwa hiyo kwetu sisi ule msemo ambao ulikuwa unausema kwamba ubaya ubwela, mimi naubadilisha sasa hivi ni ubaya ubwege. Yaani ubwege wao uendelee kwa sababu tutawafunga sana. So finali, so nusu finali hata tukikutana katika ligi watatukuta Yanga ambao tuko vizuri na wao wakiendelea kujitafuta, basi matokeo tunaenda kuyapata.
Msimu uliopita mlisema kikosi cha Simba hakuna mchezaji anaweza kuingia kwenye first 11 ya Yanga.
Hata kikosi kibe.
Chama Baleke kuanzia nje, hiyo tafsiri inaweza kuwa ndio sawa na ile kauli.
Hata kikosi. Yes. Lakini Baleke, Chama kuna mechi ambazo hawatakuja kuanzia nje, lakini ufinyu sisi unajua tumewaleta wale kwa ajili ya kuongeza kikosi kisiwe finyu. Yaani Baleke, Chama ni wachezaji ambao ukiwainua wakaingia watakupa kitu ambacho ni cha kikubwa zaidi. Yaani ni wachezaji ambao ni very, yani niseme ni top professional player. Yaani wakiingia tu professional player anajua nini ambacho anakifanya. Lakini tunaye Prince Dube ambaye ndio mshambuliaji wetu namba 1. Baleke ni mtu ambaye anakuja kumchallenge, lakini inategemea na plan ya mwalimu na game ambazo zinakuja, kwamba kuna game ambazo zitamhitaji Baleke awe anazingia zingia pale katika eneo la mpinzani, lakini kuna mechi ambazo kama leo tulikuwa tunamhitaji Prince Dube atoke pembeni, akimbie, awasumbue mabeki, eneo la katikati tulikuwa tunaliacha pale, ni kama tulikuwa tuna striker, kwa sababu namna ambavyo Dube anacheza ni tofauti na Baleke. Lakini kwa msimu huu pia sioni mchezaji yoyote wa Simba ambaye ataingia katika kikosi chetu, ila sisi tuna wachezaji wengi. Yaani kile kile kikosi cha Simba sasa hivi tukikibadilisha hivi, Yanga tunaingiza wachezaji, ni wachezaji wachache sana wanaweza wasiingie, lakini asilimia labda katika wachezaji 11 sisi tunaingiza wachezaji 10, mmoja tu ndo tunaweza tukamwacha, lakini wengine wote wakaingia na wakacheza. Yaani Simba tukaibadilisha, tukasema jamani, nyie Yanga hebu njoeni huku, wakaanza wakacheza, kwa sababu mtu kama Aucho, mtu kama Mudathiri, mtu kama Yao Yao, mtu kama Azizi, mtu kama Pacome, yaani wachezaji ambao wanaanza fullback zetu ambazo ziko pale namba 4, namba 5. Na leo Simba washukuru, hatukuwauliza maswali mengi eneo la ulinzi kwa sababu Prince Dube alikuwa anatokea pembeni, lakini ameingia Mzize naye alikuwa anashambulia sana eneo la pembeni. Right Baleke leo angekuwepo pale, mimi naamini yule beki wao yule mmoja yule ambaye wamemsajili sasa hivi,
Karabu.
yule beki bwana ana shida kubwa sana. Hawezi kumuona sasa hivi, lakini katika game ambazo zinakuja utatunza maneno yangu na ili City itunze. Yaani anafanya kuna zile 1v1 unamwona ni mzito, yani kama Baleke angegea. Unajua Baleke anapenda sifa sana, anakuchukua afu anakukimbiza. I say kwa mechi ambazo zimepita tuliona hapa namna ambavyo wamecheza katika Simba Day, kuna makosa mengi ambayo yametoka. Kwa hiyo kwanza waimarishe eneo lao la ulinzi, kwa sababu ili uweze kupata matokeo ni lazima uwe mzuri wa kuzuia. Kwa hiyo sisi Yanga tumeenjoy na tumefanikiwa katika eneo letu la kuzuia. Ndio maana umeona leo tunaweza tukafunga goli moja halafu tukarelax. Usiweze kutufunga. Kwa hiyo hata wao Simba waboresha kwanza eneo lao la nyuma, halafu ndio waje kufanyia kazi eneo la ushambuliaji.
Sura kwa macho na Faisal finali.
Sasa hapa ndo tunasema ubaya umerudi tena. Yaani kile ambacho kimetokea Zanzibar tunaenda kukirudisha hapa. Nafikiri finali inachezwa hapa Benjamin Mkapa.
Dar es Salaam hapa hapa.
Sasa hapa tutaonyeshana makali. Yaani Faisal bado ana deni letu. Yaani kila kilala na sisi wananchi tukilala tukikutana naye tunataka tumuonyeshe kwamba wewe mtoto umetukimbia huko, lakini sisi Yanga ni wakubwa, ni wakulu, na Faisal anatupaga game kwa sababu naye hakubaliki kushindwa. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kuenjoy mpira mzuri waga tunapenda kuenjoy pale ile bato ya katikati. Yaani namna ambavyo Aucho, namna ambavyo Mudathiri, wale wote ni Wapemba, nataka kuonyeshana kwamba mimi ni kaka yako, sawa wewe ni kaka, lakini hata mimi mdogo mtu ninavyo hivi vitu. Kwa hiyo ubaya umerudi. Yani sasa finali ambayo inaenda ni ubaya umerudi. Yani sasa wana Yanga sisi hatutamani, kwa sababu tulienda kushinda finali ile kwa hatua ya penalty. Safari hii nataka tumalize biashara mapema. Yani tuulizane kwamba bwana zile penalty ilikuwaje, na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, Furaha hizi tuziweke, tuzihifadhi. Tuna Ijumaa, ni weekend imeanza, kwa sababu sisi wanayanga weekend yetu inaanzaga Jumatatu. Kwa hiyo Jumapili tuje kwa wingi, tuisapoti timu yetu, tusherekee sasa tukipata kombe. Lakini hakuna ushindi mzuri kama kumfunga mtani wako. Umeona sasa hivi kumepoa. Usikii tena ile waandishi waandishi join huku wapi? Leo kakimbia, watu wamemkimbiza na Noah nani, hali ya ile yuko wapi? Haonekani. Kwa hiyo tukutane katika mechi ambazo zinakuja.
Bana, mchukue mwenzio.